Alikuwa mwombaji mzuri. Yesu alikuwa mwombaji mzuri. Eliya alikuwa mwombaji mzuri. Aliomba mpaka mvua ikaacha kunyesha. Biblia inaniambia yafaa sana mwenye haki akiomba kwa bidii. Lakini maombi tunayoomba sio haya ya risala, sio haya ya mpangilio, sio yale tuliyozoea kwamba nitaanza kwa utaratibu huu. Maombi yanayozaa jambo jipya ni yale ambayo Roho Mtakatifu anayaongoza. Biblia inaniambia kabla Yesu hajaenda mlimani, do not kill the worship, just continue, just continue, do not kill it. Wakati Yesu anaenda mlimani, Biblia inasema aliongozwa na Roho nyikani. Hakwenda mwenyewe, kulikuwa na msukumo wa Roho wa Bwana ndani. Kanisa, weka mikono yako namna hii. Funika macho yako, ubaki wewe na Bwana wako. Kuna neema Mungu anaachilia ya uombezi kwanza, kabla ya jambo lolote kubwa halijatokea. Kuna picha fulani hivi huwa unaiona kwenye ndoto, kwenye maono, lakini kwenye hali halisi haionekani. Hali halisi ya utendaji wa Roho haionekani. Bwana anatupeleka huko. Haya masakaba. Mungu anaturudisha mahali ambapo ndio chanzo cha nguvu yetu. Kuna privacy yako na Bwana. Kuna mtumishi wa Mungu, Bwana anakusemesha kabisa kwamba kuna namna ya faragha ulikuwa nayo na Bwana imekata, lakini ile ndio ilikuwa chanzo cha nguvu zako. Ndio mahali Roho Mtakatifu anakurudisha. Nami nasikia hivi, kuomba hivi, waombezi wote mlioko hapa ndani, kila mtu ambaye ni muombezi, Bwana anaachilia neema fulani ya kuwa muombezi. Yaani utaomba bila ratiba, utaomba bila matangazo, utaomba bila utaratibu wa kanisa, utajikuta tu umeingia kwenye hayo maombi, na ni maombi ambayo wala hayakati wala yazuiliwi na upinzani. Roho wa Bwana anachokifanya saa hii ninapozungumza haya maneno, anaihuisha nafsi yako, anakufanya wewe kupokea hiyo nguvu kama ilivyokuwa siku ya Pentecost. Walipokea nguvu mara moja tu ikawapeleka ulimwengu mzima. Unarudishwa mahali pako pa maombi. Sasa kuna waombezi mko hapa ndani, kila mmoja kwa staili yake. Najua kila mtu ana huduma ya kwake, lakini eneo la kwanza narudishwa kwenye uombezi. Roho Mtakatifu anachokifanya sasa hivi, utasikia udhihirisho wa nguvu hiyo kwenye mwili wako. You will feel it. Sio ya kusikia, sio ya kusikia kwa jirani, wewe mwenyewe utasikia, na itakufanya nguvu ile uende mbali. Kila wakati mapito yatakapokuja, utarudishwa mahali pako pasiri, utarudishwa kwenye magoti. Kila wakati itakapokuja wakati wa kujaribiwa, utarudishwa pale, na ndio chanzo cha nguvu zako. Wala hutahitaji kutiwa moyo, wala hutahitaji kufarijiwa, ila utajikuta una nguvu ya kuendelea. Moyo wako unaona kitu kama mabubujiko la maji, unaona kama mafuriko ya maji hivi, kama chemichemi inatibuka. Yaani Roho Mtakatifu anachofanya kutibua moyo wako ni kwamba anaachilia hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu itakayotembea na wewe maisha yako yote. Baba, ninasema na kila nafsi iliyoko hapa ndani, nasema na kila roho iliyoko hapa ndani, na kila mtu aliyeko hapa ndani, kila mwenye mwili aliyeko hapa ndani, na hata mwingine anayetazama online, ninaachilia neema ya Bwana juu yenu katika jina la Yesu. Waombezi, waombezi, Bwana, waombezi, watu watakaoliona kusudi lako na kuliatamia mpaka litokee. Ninaita kila alipo mwombezi, itika kwa Bwana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu tumekiacha. Kuna watu, thank you Holy Spirit. Kuna watu mmekuwa mnashughulika sana na shughuli zenu za Bwana, yaani unafanya kazi ya Bwana lakini unasikia uko dry. Unafanya kazi ya Mungu sana, unafanya mambo ya Bwana sana, lakini uko dry, uko mkavu. Yaani kuna chanzo, Bwana anakurejesha kwenye chanzo cha nguvu. Huo ukavu uondoke. Huwezi kuwa busy na mambo ya Mungu ukabaki katika ukavu. Hiyo neema inakuja juu yako sasa, inakuja juu yako sasa katika jina la Yesu. Pokea kwa upya. Bwana anauisha mahusiano yako. Acheni, acheni watu wabubujike, wache tu, wache tu, wako wengi, hutaweza kuwaleta wote. Atakayeletwa na Roho Mtakatifu atakuja, waacheni tu hivyo. Takarababa tetakamalakasika. Ndani ya roho yako, ndani ya nafsi yako kuna nguvu, kuna nguvu inakuja ndani, inakuja ndani. Kaparia pasaka lepataraba, kuna bubujiko linatoka ndani, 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 kama maji, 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 huwezi zuia. Pokea. Kuna mama mmoja namuona ni mtu wa kwenda mbali. Huyu mama ni mtu wa kwenda mbali. Namuona ni mtu wa kuchanja mbuga. Umeanza huduma kwa vita mno. Nimeona hujakubaliwa mara nyingi, hujaaminiwa mara nyingi, lakini una kitu cha Mungu. Lakini Mungu ananiambia wewe ni wa kwenda mbali, yaani mtu wa kufyeka pori. Wewe namuona ni mtu yuko multi talented. Mungu amekuwekezea vitu vingi na wewe ni wa kwenda mbali. Haya, hiyo nguvu inakuja juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Saidieni watu wahudumu
Sekere mahataba. Bado kuna mwingine, kuna mwingine, kuna mwingine multi talented. Huyu mwingine namuona ni mwalimu lakini ni mwombezi. Mwalimu wa neno la Mungu lakini mwombezi, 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 mwalimu mwombezi. Roho Mtakatifu nitambulishie mtu huyo. Thank you, Spirit. Kwa kuwa mimi ni mhubiri wa mikutano, naondoka hapa nimemwachia Bwana wanawake wahubiri wa mikutano, wahubiri wa mikutano, wainjilisti, wainjilisti wa majukwaa. Heri ya baba, nipate mhudumu wa kiume kwa Pastor Baraka, njoo kwenye huduma. Hali ya baba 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 baba, sekelele bo shata. Wahubiri wa mikutano, wahubiri, kuna kina mama ni wahubiri wa mikutano, wahubiri wa mikutano, wahubiri wa mikutano kwa kuvuviwa. Pokea neema hiyo na Roho Mtakatifu awe dhahiri kwako, na utahubiri kwa nguvu na ishara zitaambatana na wewe. Kila mhubiri wa mkutano uliyeko hapa ndani, 1, 2, 3, ujae kwa Roho. Kila mhubiri, kila mhubiri. Bado kuna wanawake wahubiri na watafuta, wanawake wahubiri wa mikutano, wanawake wahubiri wa mikutano. Kuna mikono, mikono, mikono. Kuna mtu ni mhubiri wa mikutano na ana karama ya uponyaji. Hiyo mikono itawaka moto sahihi. Utasikia hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye hiyo mikono, na itakuwa ndio dalili. Kila ukitaka Mungu akitaka umwombee mtu, hiyo mikono itawaka moto hivyo, itawaka moto hivyo. Haya, kila mwenye karama ya uponyaji, kila mwenye karama ya uponyaji hapa ndani, itika kwa Bwana katika jina la Yesu. Shakarama karama saka lepa papa. Naona mama, naona kitu kama uamsho, yaani mtu anapokea anaondoka, anapokea anaondoka, bila kusimamiwa anaenda, bila kuhimizwa anaenda. Naona Bwana anapeleka watu, anapeleka watu, anapeleka Bwana, hautakaa ndani tena, hautazuia hayo maono tena. Unaenda, unatoka kwenye comfort position, unatoka kwenye comfort position. Sasa hivi, sasa hivi unatolewa na Bwana, unaenda, unaenda rapota rapai ikataria masapa batariando rapai, unaondoka kwenye comfortable position. Hautabaki hapo, hautabaki hapo, hautabaki hapo. Naona watu wanaenda bado, bado, bado. Kwa awamu nyingine unaondoka kwenye comfortable position. 1, 2, 3, be filled by the Holy Spirit. Shabarabagados. Lepandarabagados. Pena, pena, nikae na wewe, niseme na wewe Bwana, niseme na wewe Bwana. Oh, yeah. Namwona mtu ambaye kila ukianza maombi vita inainuka, kila ukianza maombi vita inainuka, na ikiinuka unasema bora nisiombe, nikiomba ndo vinainuka. Hiyo vita huwa ni distraction. Kabla ya hiyo, baada ya hiyo vita ndio ungefika mahali Mungu anataka ufike. Ile vita inayoinuka huwa ni kukutoa kwenye lengo, unarudishwa kwenye lengo kwa nguvu ile ile, kwa nguvu ile ile ya Bwana. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Uweponi mwako Bwana. Sahara tera basekerebo apaya baba shakatara baba. Hata kama kuna mzimu ulitangulia, ule mzimu unaenda, Roho wa Bwana anatawala. Mzimu unaenda, Roho wa Bwana anatawala. Kama wewe Bwana. Sale nale. Ora baba. Sokoria. Kariana. Shekaria baba. Era baba. Shekaria baba saka. Lekora baba. Shekerebo sakaye. Arebo saka. Itarebo saka. Lekora baseka. Sikariera baba. Atarabosa. Iterebo saka. Arebo saka. Arebo saka. Be baptized. Be baptized in the Holy Ghost. Saka. Saka. Huyu ana spirit of prophecy. She can see things in the future. She will prophesy things for the future. Lakini amekaa, yani sijui. Trust in what God has put in you. Satarama. Baba, umeweka karama na vipawa hizi ili watu watumike katika nguvu yako, watembee katika nguvu yako. Dada huyu Bwana hatakaa bure, itatumika kwa ajili ya kazi yako. Na uvuviwe sasa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na utakaa kimya ikiwa Bwana amekupa agizo. Pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Mpaka kule nyuma Roho Mtakatifu anapita. Mpaka kule nyuma Roho Mtakatifu anapita. Naona moyo wenye uchungu, naona moyo wenye uchungu. Kila wakati Bwana akitaka kuleta vitu vyake, adui anakukumbusha umeumizwa, umetendwa, umejeruhika. Kwa hiyo huwezi kwenda mbele. Huo uchungu unaondoka. Roho wa Bwana anatawala. Huo uchungu ni spirit, unaondoka na Roho wa Bwana anatawala. Na huo moyo utamsikia moyo wa Bwana awe na huo moyo wenye uchungu, funguka kwa jina la Yesu. Na Roho wa Bwana atoa huo moyo kuanzia sasa. Pastor Jetro, please come. I want both of us to pray. Come here. Niliona tumesimama sisi wanne hapa na tukanyosha mikono juu ya watu na Bwana akawavuvia watu vipawa. Come here. Tunyoshe mikono juu ya watu hapa. Tuachilie neema juu ya watu. Oh. We will raise our hands to the people. God will fill them. Satan, tunyoshe mikono juu ya watu. Let's raise hands. Tuombe tu kwa Roho Mtakatifu. Baba, just raise your hands. God is doing something into this people.
Holy Spirit,
Kuna karama mbalimbali Kuna karama mbalimbali, karama mbalimbali. Tata ya Bwana. I know you are a pastor. Come here. I want to speak to your life. You transform many youths. God will be so real to you so that he can be real to many other people. He will be so real to you. You see how Moses saw God in that bush that was burning with fire. God will be so real to you. He will be so real to you in your personal life so that it can be real to many others. Receive that grace. You have a life plan, you have a programs, and God has his own. I see God taking you to his own program. So you've been out of what was in your plan, but it will work out for his good. Baba, kama ulivyotuelekeza juu ya watu hao, ulisema tukinyosha mikono utawavuvia vipawa, utawavuvia karama. Baba, uliteka mateka ukawapa wanadamu vipawa. Haya, vipawa vya neno la maarifa, vipawa vya tafsiri za ndoto, tafsiri za lugha, vipawa vya neno la hekima. Ariakasakalaba. Nikitaja kinachokuhusu, Roho Mtakatifu atakuvuvia neno la hekima, neno la hekima. Receive it. Karama ya uponyaji, karama ya uponyaji, karama ya uponyaji, karama ya uponyaji, karama ya uponyaji. Itika kwa Bwana. Karama ya mata leponda raba. Karama ya imani, karama ya imani, karama ya imani, kupambanua roho. Receive it right now in the mighty name of Jesus. Baba ya kasata ataraba sataki kalaba etaria barika sata. Matendo ya miujiza, karama ya matendo ya miujiza. Kuna mtu mmoja humu ndani ana hiyo karama ya matendo ya miujiza. Itaweza kudhihirika labda miaka mbele ya huduma yako, lakini unavuviwa sasa, unapokea sasa, unapokea sasa matendo ya miujiza. Ripata, simama tu pembeni yako. Pembeni yako tu, simama tu pembeni yake, usawa wa kiuno. Simama tu pembeni. Na mwingine pembeni kulia, mwingine kushoto. Yes. Matendo ya miujiza, karama ya matendo ya miujiza. Ripasa tari ya baba. Leka karama sere mama. Karama ya kupambanua roho, kupambanua roho, kupambanua roho, unapokea kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Natangaza mwisho wa maisha ya ukawaida. Ukawaida unaisha, ile hali ya ukawaida, maombi ya kawaida, kila kitu cha kawaida inaondoka, ukawaida unaondoka, yaani ukawaida ule wote unaisha, hakuna ukawaida tena. Hakuna kuimba kawaida tena. Na Bwana, moto huu uliowaka ndani ya watu hawa hautazima mpaka kusudi lako litimie, hautazima mpaka wamiliki na kutawala. Ninaona mtu kwenye mikono yake kuna neema ya kufanya biashara. Hicho kipawa cha kufanya biashara sio kwa ajili tu ya familia yako, ni kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu. Neema hiyo iongezeke kwako, mikono hiyo Bwana itie nguvu, ufahamu wako pokee maarifa, utafanya biashara na ufanikiwe kwa ajili ya kusudi la Bwana. Utabuni biashara ambazo hukuwahi kuzifikiria na zitafanikiwa kwa kuwa ni wazo la Bwana. Utaanzisha mambo na yafanikiwe kwa kuwa ni wazo la Bwana. Rapa yaka atarapa alebusaka. Kuna kijana naona una utumishi, lakini umepigwa vita sana ulipoanza. Ulipoanza kwenye familia umepigwa vita mno, hakuna mtu anakuelewa wala kutambua ulicho nacho. Bwana